Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Tembea anabeba bunduki. Hiyo bunduki hawezi kuitumia kuua watu ovyo. Na lile washawasha liko pale, lina kazi yake maalumu. Wakati kama litahitajika kufanya kazi litafanya kazi, kama halitahitajika kufanya kazi halitafanya kazi. Hivyo ni vitendea kazi vya jeshi la polisi ambavyo vipo. Lile washawasha lipo na lipo kwa sababu ni kitendea kazi, na kama litahitajika litafanya kazi, na kazi yenyewe limekaa pale, limekaa pale linasubiri muda wake kama litahitajika. Wewe ni mwananchi pia ni mwandishi wa habari, na wewe ni mwananchi na unaona kazi tunayoifanya, unaiona. Na hilo swala linalokuwa linaambiwa kuwa unakandamiza vyama vingine vya siasa ni inatokea wakati ambapo kunatekelezwa majukumu ya kisheria. Pindi mtu anapovunja sheria, unapoamua kufanya yale yanayotakiwa kuyafanya, ndipo mtu anapoona kuwa unamkandamiza. Lakini kama hakutakuwa na swala la utumiaji wa nguvu ama hapatakuwa na swala lolote la kutumia silaha ya aina yoyote, sidhani malalamiko kama hayo yanatokea. Labda unataka kuniambiaje mwandishi, wewe umetembea na umeona kuna tukio lolote limetokea ambalo linaonyesha jeshi la polisi ama vyombo vya dola vinakandamiza mwananchi ama vyama vya upinzani?
Okay. Kuna matukio yote ambayo yameripotiwa ya uhalifu kwa sababu kuna baadhi ya maeneo watu wanadai kwamba wametolewa kwenye vituo. Hilo mmelipata?
Kutolewa kwenye vituo ni swala ambalo kwa kweli linahitaji utaratibu. Kuna msimamizi wa uchaguzi, kuna mawakala pale na kuna watu wa karibu zaidi ambao wanaweza wakaeleza. Mtu unaweza ukatolewa kwenye kituo kutokana na taratibu zilizoko pale. Kama umekosea taratibu utatolewa. Sisi matukio ya, nakwambia matukio ya uvunjifu wa amani yanatokea, lakini hayakufikia hatua ya kuweza kuvuruga hali ya uchaguzi uliopo. Yametokea matukio ambayo ukitumia busara yanatatulika tu. Kwa mfano, mtu anaweza akasimama mbali akaonyesha ishara kule na mtu aliyoko kule kwenye chumba, huyo mtu anaweza akawa chini ya ulinzi, baadaye anahojiwa ni kitu gani, unaangalia sheria zinasemaje. Huyo mtu unaweza ukamrilizi na ukamwachia akaendelea. Ya kuvunja sheria hapa, sheria inasema ilivyosema ndio hivyo hivyo. Mimi nitatekeleza kama sheria inavyosema na si vinginevyo, na siwezi kufanya tofauti. Na kama kuna mtu atafanya tofauti, wewe subiri ufanye hivyo.